Na mtazamaji wa Faida Online TV, siku zote tunafahamu kwamba uzuri wa nyumba ni choo, lakini kitu cha kustaajabisha kabisa katika soko lililopo katika kijiji cha Nanyati, lililopo katika kata ya Mkuno, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wamekosa huduma hiyo muhimu. Lakini kumekuwa na sababu mbalimbali ama mambo mbalimbali ambayo yanazungumzwa hasa kuhusiana na kukosekana kwa huduma hiyo muhimu katika soko hili, na wao watatueleza kwamba huduma hiyo wao wanaipata wapi, nini wanakifanya, vyote atatueleza, utaratibu gani umefanyika mpaka sasa, tutasikia kutoka hapa. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa jina naitwa Adija Ahmadi, natokea Litumbo. Funga biashara, unaelekea nyumbani unaenda kujisaidia, wateja wengi unawakosa. Naomba tu tusaidie.
Mmefanya utaratibu gani mpaka sasa hivi? Uongozi wa soko na kijiji umefanyaje kuhakikisha kuna choo?
Ndio hapo inabidi tukae chini mtusaidie, kwa sababu changamoto si wenyewe tunaweza tukachimba tu choo cha kawaida, lakini anaweza hata akaingia mtoto mdogo akadumbukia. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba choo yani chenye uimara. Kwa uongozi wetu wa kijiji kwa sasa hivi bado naopo kwenye changamoto tu ya kutufanyia msaada huo. Kwa hiyo bado si kwa wafanyabiashara tunaona bado yani. Tunaona tu kimya, hatuelewi imekwama wapi.
Kwa majina naitwa Ismail Musa maarufu Kuminyapi, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Nanyati. Kwa swala la soko choo, wafanyabiashara hawataki kutoa ushuru. Kwa vile choo wanataka kila siku choo choo choo, lakini choo tatizo, hao wenyewe ushuru hawatoi.
Kwa hiyo kama mjumbe na viongozi kwa ujumla wa kijiji, mnafanyaje utaratibu kuhakikisha wananchi wanatoa ushuru ambao utasaidia maendeleo?
Wenyewe watoe ushuru tutengeneze choo kule. Ila choo wanakitaka.
Lakini ushuru
hawataki kutoa. Hakuna kupepesa pesa macho.
Una kipi cha kuambia sasa wafanyabiashara ili muweze kukamilisha?
So kuambia wafanyabiashara tu watoe tu hela ya ushuru tutengeneze choo.
Asante.
Kwa sababu kwanza watuharibia matani hapa, watuharibia sokoni hapa. Choo ya msikiti wanatumia watu sokoni hapa bila utaratibu wote. Hawaswali, hawafanyi nini?
Biashara akitaka kwenda chooni
wanaenda msikitini bwana, ibada msikitini pale.
Kwa jina naitwa Abdalla Musa, jina maarufu kutoka Kuminyapi, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nanyati.
Kuna swala la soko, hakuna choo, utaratibu gani mpaka leo umefanyika kama kiongozi wa kijiji?
Vizuri sana, swali lako mzuri. Kikubwa ni rasilimali fedha, sababu ni kitu ambacho kinasitisha kwa kila kitu. Kwa hiyo nashukuru, kwa mfano hii saruji, nashukuru mheshimiwa wetu diwani ametusaidia saruji kama mifuko 10, na ndio ambayo ile inua kufikia hatua namna hii. Pia na kuonekana pesa kijiji nayo tukatusaidia kununua vifaa ambavyo vinavyoendelea, kumlipa fundi, kununua saruji inayofuatilia mpaka tunafikia hatua ya namna ile. Kwa hiyo niseme alhamdulillah, mambo yanaenda. Kwa kifupi mambo yanaenda. Na pia hata hiyo choo ambayo nazungumzia muda si mrefu nayo itakuwa ipo katika msimamo kwenye waka.
Tu wana soko hili watarajie labda lini?
Hususan kama ni choo wala haina tatizo, muda si mrefu itakuwa imepatikana. Kwa sababu kusudio langu ni mpangilio kutengeneza choo. Mfano mdogo, mfano nimeonyesha pale choo, shimo la choo lipo dogo la wastani ambalo sehemu imeshatengwa.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umesikia wananchi kutoka katika kijiji hiki cha Nanyati katika kata ya Mkuno, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, lakini pia umewasikia viongozi wakizungumza hasa kuhusiana na changamoto ya kutokuwepo kwa choo cha soko katika soko hili ambalo linapatikana katika eneo hili la kijiji. Kutoka hapa Nanyati katika kata ya Mkuno, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.